Unabarikiwa na Shilo. Kama unabarikiwa na askofu wetu Mgeta, inua mikono juu, sema amen. Tuko hapa kwa sababu ya maono na ndoto aliyobebeshwa askofu wetu mama, tunamwita Simba Jike. Haleluya! Sauti ya kinguruma mashetani yanakimbia. Inua mikono juu, sema Mungu mbariki askofu wetu. Pia nitabarikiwa kama alivyobarikiwa na nitainuliwa kama nilivyoinuliwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Naomba mchungaji Sande, kama una Biblia hapo, nisaidie kusoma huu mstari, alafu tuombee kitu kinachoitwa sadaka ya kusababisha Isaka kutolewa. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 na ule mstari kuanzia wa kwanza. Nisomee hapo kwa haraka, alafu nitakapokuambia basi ishie.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre.
Bwana akamtokea Ibrahimu katika nini?
Mialoni ya Mamre.
Mialoni ya Mamre. Ndani ya Shilo hii kuna mwanamke anatokewa ndani ya biashara yake. Sikia mimi na hawa watu tena. Nasema ndani ya hii Shilo kuna mtu anatokewa ndani ya maisha yake. Sema amen. Bwana akamtokea Ibrahimu. Endelea mchungaji sana.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Ndio. Ndio.
Akainua macho yake akaona,
Akainua macho yake akaona.
na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Na tazama. Jamani, watu wangapi?
Watatu.
Ndani ya hii Shilo kuna malaika watatu watatumwa na serikali ya mbinguni kuhakikisha maisha yako yanakuwa salama kwa jina la Bwana majeshi aliye hai. Wamama wa mlima wa moto, vigelegele mlivipeleka wapi katika jina la Yesu Kristo? Sema amen. Endelea mtu.
Endelea, anasema natazama watu watatu wakasimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako,
Ndio. Ndio. Aha. Kama nimeona fadhili, eh?
na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Ndio. Ndio.
Anaendelea, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Ibrahimu anaanza kutengeneza process ya kumchukua Isaka, eh?
Anasema, nami nitaleta chakula kidogo, mkaribishe, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Aha. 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 Aha.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Aha.
Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, imiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ukafanye mikate.
Sawa. Aha.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyeiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mimba, atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwako nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wa
Amen. Ishia pale. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Wapendwa, pointi yangu ilikuwa ni mstari aliyoumalizia, lakini katika mafundisho ya kibibilia tunafundishwa unapoanza kutafasiri andiko lazima utoe kichwa na ulichambue andiko. Sema amin.